Gentlemen, hit them up with this one.
March Moscow State ilitoka ripoti list ya wasanii 10 wa hip hop ambao kwa mwaka 2021 waliongoza kwa kulipwa kiasi kikubwa cha fedha. Jay-Z akameshika nafasi ya kwanza akitajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 470, na nafasi ya pili ikishikwa na Kanye West ambaye alitajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 250, nafasi ya tatu ikienda kwa Diddy akiwa ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 75, nafasi ya nne ikishikwa na Drake ambaye alitajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 50, and nafasi ya tano ikashikwa na Wiz Khalifa ambaye alitajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 45. Hiyo ni upande wa top 5, na kwa sasa kuna hii taarifa mpya imeweza kutoka, na hii ni kutokana na reaction ambayo ameifanya Drake kwenye hii listi ya yeye kuwekwa nafasi ya 4. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na aliyekuwa editor wa jarida la Forbes, Andrew Drake, mara baada ya kupostiwa sasa hii taarifa kwamba top 10 Cash Kings upande wa hip hop kwa state, akaweka emoji za kucheka kumaanisha kudhihaki hii chart, hasa yeye kuwekwa nafasi ya 4, na kuwa imeonyesha wazi kwamba kwa mwaka 2021 aliingiza kiasi kikubwa cha fedha, sio tu dola milioni 50 kama ambavyo imeweza kutajwa, na hii ni kutokana na uwekezaji wake mkubwa kwenye majumba, muziki, lakini pia hisa ambazo yupo nazo, Bitcoin na mambo mengine. So inadaiwa huenda kwenye hii top 10 kuna asilimia kubwa sana kukaa kuna makadirio tu, na huenda wasanii hawa wameingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kuliko ambacho kimeweza kutajwa hapa, licha ya asilimia kubwa ya wasanii tajwa kutoka React, and Drake huenda hajafurahishwa kuwekwa nafasi ya 4, na ndio maana ameweza kufanya hivi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.